Nilivyokuahidi hapo awali ni kwamba tuna taarifa nyingi kemkem tu ambazo tumekuandalia mchana, samahani, jioni hii ya leo. Lakini kabla ya kuzamia taarifa hizo, ningependa kusoma arafa yako wewe mpenzi mtazamaji wangu. Namwona Duncan Orondo akisema taarifa safi sana Sali, natazama nikiwa Amboseli. Leilani Sheru anasema bora tu serikali iweze kujua tofauti kati ya mganga na mchawi. Kamili. Shadra Karere naye anasema tuombe uchaguzi uwe ni wa amani. Asanteni sana kwa arafa hizo. Na tukisonga mbele ni kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati amepuzilia mbali uwezekano wa tume hiyo kuongeza muda wa usajili wa wapiga kura. Haya yanajiri huku kukiwa kumesalia siku 3 tu kabla ya tarehe ya mwisho ya zoezi hilo. Awali Chebukati amewasilisha wasiwasi kuwa huenda tume hiyo haitafanikiwa kuafikia malengo yake katika shughuli hiyo ya usajili, huku tume hiyo ikiwasajili takriban wapiga kura 548,000 dhidi ya lengo la wapiga kura milioni 2.9 milioni. Tupate taarifa hiyo.
Kufikia sasa hivi leo ama jana, hapa Samburu tumeandikisha kwa hii mkondo ya ECVR2 tumeandikisha watu 4,000 kwa target ya 22,000. So kuna watu 18,000 hawajajiandikisha, na si hapa Samburu peke yake, nationally the figures bado siko chini. Na kwa hizi siku 3 tunaomba vijana ambao wako na ID tafadhali uchukue nafasi, kwa sababu maofisa wetu wanazunguka huko kwa ward. Chukue nafasi mjiandikishe. County election manager na wale returning officers, registration officers wafuate watu kule kwa forest, wale wanahitaji transfer sitaendelea hata kabla, baada ya tarehe 6 transfers zinaweza endelea. Mfuate hizo transfers ili watu waandikishe kupigia kura mahali ambayo iko karibu. Kwa wiki moja mbili hivi mnaweza fanya hiyo shughuli kabla hatujaweka ile gazette notice ya kustop the process.
Na tukisonga mbele, wenyeji wa mtaa wa Shihambi, kijiji cha Imulaha, viungani mwa mji wa Kakamega.